Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Mwalimu Kashasha, mchambuzi wa masuala ya mpira. Tunataka tuigusie kidogo kuelekea ligi kuu. Klabu mbalimbali sasa hivi zipo kwenye usajili, dakika za mwisho kabisa. Pengine unalo lako la kusema, hususan kwa vilabu ambavyo vinaonekana vimeweka nguvu kubwa sana kwa wachezaji wa nje wa kigeni.
Asante sana Arnold Gangana. Unajua zama tulizokuwa nazo si mpira tena kuja kumfurahisha mzee Gangana kiwanjani. Tunakwenda zaidi kwenye maisha, na kama tu maisha maanake ni kazi, maana kuna ule msemo. Na kama ndivyo timu zinaweka nguvu kubwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanaweka uwekezaji, lakini mwisho wa siku wanapata faida. Kwa kama mpira ni biashara, maanake kwamba hutaki kufanya masiara, hutaki kufanya mchezo. Kwa hiyo katika macho ya kawaida inaonekana fedha nyingi zinatumika, lakini unatakaje kupata faida kwenye biashara nzuri kama uweki fedha? La kwanza. Lakini la pili, kwa kawaida kwenye football msimu unapokwisha mara nyingi unatoa message, msimu ujao utakuwa wa namna gani. Tumeshuhudia ligi ya 2019-20 tunapambana kutoshuka daraja, kitu ambacho kwa ubora wa ligi si sawa. Itakiwa tuwe na watu zaidi ya 7, 8, 9 pale juu wanataka ubingwa, lakini unaweza kuona interval iliyokuwepo kati ya Simba na wale wote waliomfuata, huku mwisho tukawa na kundi la watu 8, 7 wanagombana kuteremka daraja. Sasa yale makosa kwenye soka la dunia ya leo, karne hii, hataki kurudiwa. Lakini zaidi ya yote, kwa muktadha mkubwa wa nchi ni kwamba lazima tuwe ni sisi ni wanachama wa FIFA, ni wanachama wa CAF. Kwa maana hiyo tunatamani na sisi kuwa na walau status inayofanana na mataifa mengi ambayo miaka yote nyinyi waandishi wa habari, vyombo vya habari tunajua Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi na kidogo kusini mwa jangwa la Sahara, South Africa na wababe wachache kama Zambia. Sasa lazima tuendelee kujiuliza maswali kila siku. Kwa nini sisi tuendelee kubaki hao wanyonge licha ya uhuru mzuri, amani kubwa na mambo mengi ambayo Mungu ametujalia? Lakini zaidi ya yote tuna vipaji vingi, tuna watu very potential. Kwa hiyo tunafikiri lazima tuna mambo mengi ili mpira wetu uwe mpana, uwe mkubwa. Kwa usajili huu ni mwisho wa siku watu wafurahi kama ambavyo watu wa Simba walifurahi msimu uliopita. Mataji manne, maana yake kwenye vichwa vya management za timu nyingine zote za ligi kuu, hiyo ni vita, tunaita psychological warfare. Why Simba kila kikombe? Why Kagere everywhere? Kikosi kimetoka kwa mfano cha kikosi bora cha msimu. Kwa mshangao, sio mshangao, lakini nafikiri vigezo vilivyotumika, hakuna mchezaji wa Yanga, kitu ambacho sio kawaida, kwa maana unapozungumza soka la Tanzania, icon inaweza ikawa Simba na Yanga, japo sio sana na sio lazima, haijaandikwa popote, lakini kwa sababu ya historia nzuri ya Simba, historia nzuri ya Yanga ya muda mrefu na umri wao. Lakini ziko timu kama Namungo tumeona imekuja vizuri, iko timu kama Azam imefanya vizuri kwenye sectors mbalimbali, kwa maana ya parameters zote, kwa maana ya kuwa na timu kubwa. Lakini kwa ujumla wake msimu huu ninauona ni msimu ambao unaweza kuwa ni mgumu sana. Kwanza kwa Simba utakuwa ni mgumu kwa sababu watu wanajiuliza, wana hasira, hawasemi tu, lakini wanajua kwamba wanahitaji Simba wamshushe pale. Sasa unamshushaje? Amestabilize, amejiweka vizuri, ndio maana akapata yale makombe. Sasa ili uweze kupambana na yule, lazima uingie kwenye udhaifu wake kwa kiwango cha juu, ujue kiufundi, alafu ugeuze ule udhaifu wake kuwa wewe ndio strength ya kwako, ili baadaye uweze kucheza naye. Lakini mbali na hiyo, tumeona amekuja Namungo season ya kwanza tu amekuja ameclick mahali pazuri mno. Sasa kaja Gwambina, kwa message aliyotoa, kwa miundombinu aliyoingia nayo, anaonekana wako serious, kwa sababu seriousness kwenye jambo lolote lile ina reflect nidhamu ya kazi ile. Kwa Gwambina yuko kule ameshatuma message kupanda ligi kuu, lakini pia miundombinu alikuwa nayo. Imekuja Dodoma mji ambao wako makao makuu ya nchi. Hatujui kwenye vichwa vya management ya Dodoma wanafikiri nini. Iko EF kule wameingia wako wazima wazima, wakati timu ya Gangana bado inapanda ice na ni muda mrefu. EF wamekuja na Yutong. Sasa haya ni mambo ambayo katika akili ya kawaida management ya hizi timu lazima wao wanajiuliza sana. Kwa hiyo challenge sio Simba tu, challenge ni kila mtu, lakini mwisho wa siku timu zote zinapoingia kwenye ligi kuu, objective namba 1 huwa ni kuchukua ubingwa.
Objective namba 1 huwa ni kuchukua ubingwa. Simba ilikuwa na objective hizo ikafanikiwa kabisa, na msimu huu inajipanga. Tuizungumzie kidogo Simba hapa kwanza. Inajipanga na imesajili wachezaji wengi tu wa kigeni na nia ni kuingia makundi kwenye klabu bingwa kule, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa barani
Unaiona wapi Simba?
Afrika. Simba kuna kitu fulani ambacho wamekifanya, huwa wanasema ni invisible intelligence, kwa maana ya kufanya mipango ambayo wakati mwingine unakuja kuona imetokea. Kilichobeba Simba muda mrefu na mpaka hii misimu mitatu ni stability, kuwa na aina ya wachezaji ambao hawabadiliki sana. Nimekuwa nazungumza sana Gangana kwamba Moja ya weakness ya mpira wa Tanzania ni kucheza mpira na kufanya management na maamuzi kwa fashion. Football haihitaji kwenda kwa fashion, japo mpira unabadilika, lakini wewe unatakiwa kwenda kwa uwezo wako, lakini na principles zinasemaje? Kwa Simba walicapitalize, waliinvest kwenye kukubali kuwa na kikundi kinachobadilika pole pole. Kuna aina mbili za timu. Kuna timu ya mpira na kuna timu ya mashindano. Timu ya mpira ni sustainable. Timu ya mashindano ndio kama hivi umetangaza ndondo, Gangana KASHASHA, Saidi, Hamisi, tumo. Tukimaliza misheni zetu kesho natimkia Tanga, mwingine anakwenda zake Songea. Sasa katika hali ya kawaida Simba wame maintain wachezaji wao, na wanapofanya registration ama recruitment nafikiri wanaheshimu sana taarifa ya mwalimu. Kwa hiyo wanaziba mianya, na hakuna timu ambayo iliwahi kumaliza ligi duniani toka historia ya mpira mwaka 2500 BC ambayo inamaliza season alafu wana maintain wachezaji wao. Kama mnataka kwenda mbele lazima muangalie mapungufu yalikuwa wapi. Na mapungufu unapozungumza timu ya mpira, kwanza tuangalia kwenye uwanja, utendaji, ili uje useme ninapata ubingwa. Sasa management haiwezi kupata ubingwa, ina majukumu yake nje ya uwanja, lakini wanaoleta kikombe ni wale wanaopambana pale juani.
Unaiona inafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa
Itategemea assessment walioifanya. Unajua wakati mwingine kwenye football kuna propaganda, na zile propaganda normally lazima ziwepo, kwa sababu nyuma ya timu kuna watu mnawaambia nini. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye mashindano unasema mimi nitafungwa. Hata sasa hivi ukisikiliza vizuri, timu zote 18 za ligi kuu ya Tanzania lengo ni ubingwa, lakini is it true kila mtu atakuwa bingwa?
kweli?
Lazima atakuja mtu mmoja.
Sasa hapo katika ligi kisha kubadilisha wachezaji ni kitu kibaya sana. Wachezaji wengi sana wamepigwa chini pale Yanga, na ni klabu kongwe. Mashabiki wanaumia sana, wanataka kuona ushindani ule wa Simba na Yanga. Yanga kama wamekuwa pole hivi, lakini kwa kipindi kifupi nao wameleta mabadiliko yao kwa kuleta wachezaji wengine. Unaiona wapi nayo kwenye msimu wa ligi kuu ijayo kuelekea nayo kupata tiketi ya kwenda kwenye kushindana mashindano ya kimataifa, ukiwa hakuna klabu ambayo imeweza kufanya kama Yanga kuwatoa wachezaji wengi zaidi muda mfupi kuleta wachezaji wapya?
Exactly. Kuna mambo mawili pale ambayo nafikiri itabidi tuyaangalie sana. Kuna timing. Naposema timing maana yake ni kwamba wachezaji wamekuja wakati gani na setup ya management na benchi la ufundi imekaa namna gani. Tunaheshimu maamuzi yao, lakini technically wanakuambia football administration begins from the coach. Gangana unapewa timu ya polisi Tanzania, management yote itakuja kwa Gangana, tuambie. Na tunaona hata Europe, wewe ndio una decide, unaamua mwelekeo wa timu utakaa namna gani, ikiwa ni pamoja na playing style. Playing style, mpira tunaouona pale kiwanjani unatokana na coaching philosophy, unaamini kwenye nini Gangana. Sasa Yanga bahati nzuri wameleta wachezaji wazuri wenye uwezo binafsi. Na for the first time niseme kama hakutakuwa na mambo ya ajabu ajabu, tuna ubabaishaji, rongo rongo nyingi, figisu, wameleta wachezaji ambao kweli, kwa mfano walioshuka jana pale kwa CV na nini, AS Vita, zile inaweza kuwa ni mitambo, ni mashine zile, kitu ambacho kinaweza kikaa kinatutoa sasa kule kwenye ujanja ujanja, sababu kama nchi tungehitaji kuleta wachezaji ambao mwisho wa siku wanakidhi mahitaji ya nadharia ya kuleta wachezaji wa kigeni, ambayo ni kuleta wachezaji wazuri wenye viwango bora, ili wachezaji wetu, watoto wa Kashasha, watoto wa Ganga wapate tamaa ya kumwiga mchezaji aliyotoka nje wa kigeni.
Ubabaishaji, babaishaji, longo longo. Wale wachezaji wawili wale umeona wale.
Lakini anapokuja mchezaji kinyume na pale ambaye anaonekana kuzidiwa mchezaji wa Kiluvya United, maana na falsafa ya kuleta wachezaji wa nje haipo. Sasa ameleta wachezaji wa AS Vita na wako national team ya DR Congo. Kuwa kwenye national team ya Congo by itself ni criteria kubwa, kwa sababu Congo versus Tanzania kwenye FIFA ranking Congo wako juu sana.
Na klabu hizi, klabu za Tanzania sasa hivi zimefanikiwa kuwachukua wachezaji wakali wa klabu kubwa kabisa. Hii inaonyesha kwamba Tanzania sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki inaheshimika sasa kisoka, na soka ndo mchezo pendwa kabisa unaoangaliwa Afrika kwa upande wa Tanzania hii. Maana tunashangaa wachezaji wale wamekubali kuja kwa vilabu ambavyo pengine hata vishiriki ligi ya mabingwa, pengine ndo vinaanza sasa.
Ya Ganga, niseme haya ni mapinduzi, na tunaomba mapinduzi yasije kwa miemko, maana mnaweza mkaja na temporary plan ya muda mfupi, kwa sababu wenzenu wala bunduki kubwa. Na nikwambie problem ya Simba na Yanga siku zote, na sio siri, wao yani kuwepo kwa Simba ndo uhai wa Yanga, kuwepo kwa Yanga ndo kupumua kwa Simba. Sasa mashine za kwa Simba na matukio mazuri kama tulisema pale awali kwenye introduction, mafanikio ya Simba yamechagiza Yanga wajiulize sana, kwa Sababu Yanga anaweza akafungwa na Biashara Mara, isiwe ni habari kubwa, akafungwa na isiwe habari kubwa, lakini anapofungwa na Simba itazungumzwa karne nzima. Sasa wameleta watu ambao ni potential level za juu. Kwa maana hiyo ni kwamba kama tutaendelea hivi tutaona mpira mzuri sana. Wasiwasi wangu ni mdogo sana. Muda uliobaki ni wiki moja. Kocha ajaja, wale wanaanza kutrain na wengine hawajafika wote wachezaji kwa mujibu wa Yanga. Ina maana wiki ya kwanza au raundi za kwanza 3, 4, 5 hatutaona mpira ambao tunaita team play, ila tunaweza tukaona individual play.
Naona timu bado haijakaa sawa.
Gangana akiweka kifuani chini, watu wanatembea, nikichukua mimi madoido mengi. Lakini kadiri mnavyokwenda mwalimu atawaunganisha, atawafahamu kwa sababu ana assignment tatu ngumu. Mwalimu atakuja ni mgeni, anajifunza mazingira ya Kitanzania, assignment namba 1. Soka la Tanzania, assignment namba 2. Assignment namba 3 ni 2 in 1, ni 3 in 1. Ajue management, malengo yake, uwezo wao kutenda kazi, upeo wao wa kujua mpira, ajue benchi la ufundi, wasaidizi wake, lakini mwisho wa siku ajue wachezaji aliokabidhiwa. Sasa kuwaunganisha hawa, lakini bado unahitaji naye kujitune, kuadapt mazingira, huwa ni kazi ngumu sana.
Kwa kunahitajika muda mrefu kidogo. Toa neno lako kwa Bernard Morrison, amezua gumzo sana. Watu wanamtafsiri kwamba ni mchezaji mtukutu, wapo wanamtafsiri kwamba mchezaji mwenye tamaa zaidi. Unaona nidhamu yake na kiwango chake na kuwepo sasa pale Msimbazi kwenye viungo wengi zaidi, timu ambayo iliyo bora zaidi, atafanya vyema zaidi ama ndio hivyo mpu yango?
Kuna mengi. Mimi kwanza niseme, niombe wale wote ambao wanahusika kwenye scouting, tusiache aspect ya discipline na behavior, kwa sababu kwenye modern football wanakuambia unatakiwa kujua character ya wachezaji ili baadaye uweze kuwa shape na kuwatumia vizuri. Sasa niombe, hatuoni fahari sana kuwa na aina wachezaji watundu kama Morrison, japo mpira ni biashara, mpira ndio maisha yake, lakini lazima tu observe swala zima la discipline na behavior. Amekuja juzi, tamaa ya nini? Ni mapema mno, nchi hujaijua, timu hujaijua, umeikuta katika kipindi kigumu. By the time anakupa contract ama tenda ile, ulijua ni Yanga ni kitu gani. Kwa hiyo mimi si support sana. Tumetumia muda mwingi kila mdau, familia ya mpira kuzungumza Morrison ni nani. So far amefanya yepi makubwa kwenye timu ya Yanga?
Kwa sababu amepanda mpira.
Gangana ukiupewa hujakabwa unapanda ule mpira. Kwa hiyo mimi nasema twende technically kwenye vitu ambavyo ni valid, vitu tangible.
Kashasha, uliwahi kuwasifia sana Shiboub, Deo Kanda, nini yaliyotokea kutokea, umeusikitishwa?
Nimeumia. Nimesikitika kwa sababu Deo Kanda na bahati nzuri wametoa ufafanuzi, si kwa kiwango, ila ni kati ya makubaliano kati ya TP Mazembe na Simba, imepelekea Simba sema bana isiwe tabu. Lakini Deo Kanda kwa umri wake, ile football artist ya kwake, football intelligence, bado alikuwa ni mchezaji anatufaa sana kwa Tanzania. Lakini mbali na yote ni mtu ambaye anaupenda mpira. Kwa hiyo unatamani kumuona Deo Kanda. Shiboub nadhani kuna mambo ya ndani ambayo tunaweza tusijue sana sisi tunaozungumza toka nje. Inawezekana aidha kwenda nyumbani akachelewa kwa kipindi cha corona, kipindi kirefu na nini na nini. Lakini Shiboub alikuwa na faida kwa Simba mbili ninazoziona. Moja, alikuwa ni mzuri sana kama box to box midfield. Lakini la pili ni mchezaji experience. Kwa hiyo Simba yenye assignment, yenye mission kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, nafikiri tunahitaji wachezaji aina ama level ya Shiboub ambao wana scope kubwa na exposure kubwa kwenye mpira mkubwa wa Afrika.
Tumalizie hii kabisa. Ligi kuu inaanza. Ligi imetawaliwa sana na wachezaji wa ndani, lakini wingi wa wachezaji wa nje kwa kiasi fulani, na tunavyosikia wanavyolipwa, huduma ambazo wanapewa, thamani ambayo wanapewa kwenye klabu na nje ya klabu vile vile, inaleta picha gani ama inatoa funzo gani kwa wachezaji wa ndani kabisa katika kukaza na hatimaye wao wakapandisha thamani yao?
Ya, hapa tunahitaji tuanzie mbali sana. Sababu toka tumeanza kuwa na wachezaji, tulianza na watatu, wakaja watano, leo tunao 10. 10 wakisajiliwa wote kwa timu 18, ufanya hesabu na wachezaji 180. Au wachezaji 80 na msore. Sasa wachezaji, I'm sorry, 180 exactly. Sasa 180 professional wa level kama Meddie Kagere, Luis Miquissone, Chama, manake Kashasha kupata namba ni mtihani. Kwa hiyo lazima tuanze kwenye football academies, tutengeneze hiyo philosophy. Watu wajue kwa nini tunaleta wachezaji wa kigeni. Yaani kwa kuambia ili wapate ile tamaa na wajengewe ujasiri wa kupambana nao. It's not very easy leo hii ukapata midfield mechi ngumu wa kumweka bench Chama. Ni ngumu sana. Kwa hiyo tuna safari ndefu. Mpira ni biashara, dunia iko hivyo, lazima watu wazunguke wapate maslahi na maisha yao. Lakini nasema kinachotakiwa kufanya, tuwaandae wachezaji wetu kwenye mfumo huu wajue wanatakiwa kufanya nini. Tukikaa kimya pasipo kuambia athari zake, ndio wao unamkuta Ajibu na mpira wake mwingi mguuni, lakini sina hakika kama ana uwezo kumsukuma mtu benchi pale. Na kwa sababu na tumeona mpaka kwenye fainali zile ndogo ndogo aendi hata kusafiri tu. Maana yake ni kwamba kama Ajibu kama sample yuko vile, hao wengine, na amekuwa Simba muda mrefu, amecheza mpaka national team. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji kuanza mbali ili hii system ya kuleta wachezaji wa kigeni itubebe, itusaidie, lakini tukiwa tunawana, vinginevyo tunaweza tukaishia tu kuona wanakuja, wanacheza, wanaondoka, tunaleta wengine 10 hivyo hivyo. Mwisho wa siku tunaweza tusifaidike sana, tutakuja kugundua baadaye sana, na hata tutakuja kuiona kwenye national team.
Kwa hiyo mwisho kabisa Simba inaweza ikachukua ubingwa tena wa ligi kuu.
Ni mapema.
Mapema kuzungumza hilo, ni Kashasha huyo. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.